Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Ni haki yako na wewe pia, ni haki yako kwenda kupiga kura, lakini hata kuomba na wewe ukapigiwa kura mwezi wa 11, uwe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji. Chagua tunayotaka wewe. Unataka ya mtaa, ya kijiji au kitongoji? Mtaa na kijiji, mtaa ni kwenye manispaa, lakini ingekuwa wilayani huko halmashauri ya wilaya ni kwa kijiji, ndio hiyo hiyo. Sasa ni mwaka huu tunahitaji kuhamasisha watu wajitokeze kwenda kupiga kura, hiyo ni haki yao. Lakini tuhamasishe Watanzania wajitokeze kuomba nafasi mbalimbali, lakini tuwaambie tunahitaji watuchagulie kiongozi ambaye atawajibika. Nenda mkaseme. Sasa kabla hatujafika kwenye uchaguzi, kutakuwa na zoezi hapa katikati. Zoezi hili tunataka kila mmoja akajiridhishe kwenye eneo lako, jina lako lipo, ili siku ya kupiga kura tusije tukakuta wengine wanakaa pembeni, mimi nimekuja hapa jina langu amelifuta, hawakutaka mimi nipige kura. Hii hatuitaki. Nataka kila mmoja jina lake liwe pale. Sasa takuja zoezi la uhakiki wa majina kwenye daftari la wapiga kura. Kuna mambo matatu. Moja, inawezekana umehama eneo, au nyie wasomi hapa chuo kikuu mwezi wa 11 mtakuwa kwenye muhula hapa, lakini ulijiandikisha Mbeya kule Busokelo, umetoka Busokelo huko hapa, na mwezi wa 11 utakuwa hapa na una haki ya kupiga kura. Nenda kabadilisha anwani, kawaambie mimi nimetoka Busokelo, nilijiandikisha kadi hii, namba hii, sasa niweke hapa, ili upige kura hapa. Kama unataka kugombea hapa, juu yako, wananchi watakujua tu. Mamlaka zinazohusika ziendelee kusimamia vyombo vya habari, vizingatie maadili, viache kujihusisha na uchapishaji wa taarifa ambazo hazina maslahi kwa taifa, zinavunja maadili yetu, mila na desturi ya Mtanzania. Hii ni jukumu la sisi la vyombo vyetu. Taasisi za umma, sekta binafsi na vijana makundi mbalimbali, tumesisitiza kwenda kuhakikisha kwamba taifa hili tulilinde kwa nguvu zote. Na nyie wana mitandao mko kwenye makundi haya, mnayo nafasi ya kulilinda taifa letu lipate mafanikio makubwa, na tuweze kumtangaza pia kiongozi wetu, mafanikio aliyoyafikia, lakini pia na huduma anazozitoa kila siku, na tumtie moyo ili aweze kuwa na mipango zaidi ya nchi yetu. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kushirikiana na wadau wa habari wa mitandao ya kijamii na vyombo vyote vya habari vingine kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kukua na kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Serikali ipo tayari kushirikiana na JUMUKITA kuhakikisha inaendelea kukua na inafanya kazi kwa manufaa ya nchi kwa ujumla wake. Serikali imechukua hatua mbalimbali katika kuboresha sheria na miongozo inayosimamia sekta hii ya habari ili kuweka mazingira mazuri na wezeshi kwa wanahabari wote nchini, na nyie mkiwemo, katika kufanya kazi zenu kwa uhuru na kwa kuzingatia maadili, tamaduni na haki za watu wengine. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu toka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, amewezesha kukua kwa sekta habari na hasa ongezeko la watumiaji na wasomaji wa habari kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo na mitandao ya kijamii. Kuna kundi kubwa la Watanzania hupata habari kupitia simu za viganjani. Matumizi ya simu sasa yanawezesha kupata habari kupitia mitandao mbalimbali kama vile YouTube, Instagram, Facebook, X ambayo zamani ilikuwa Twitter, lakini pia online TVs pamoja na influencers wameendelea kuvutia wengi kupata habari kupitia vyombo vyao. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga jengo kubwa la TEHAMA nchini litakaoruhusu vijana wote wabunifu kufanya shughuli zao za ubunifu kwenye jengo hilo, na tayari tumepata ufadhili kutoka Korea pamoja na fedha Tanzania kujenga jengo hilo, na kazi itaanza ya ujenzi jijini Dodoma, ambako pia vijana wengi wabunifu Watapata nafasi ya kwenda kubuni namna mbalimbali, vifaa mbalimbali, lakini mifumo mbalimbali ya kitehama. Serikali yenu ya awamu ya tano imefanya mengi kuunga mkono sekta ya habari na dhana nzima ya uhuru. Hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka mitatu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha na kuboresha mambo yote muhimu kwenye sekta. La kwanza ikiwemo na lile la kuundwa wizara iliyo rasmi